Nyumba za afadhali ni chache, asilimia kubwa ya nyumba ni potelea mbali. Leo unaona nyumba hapa nilipokaa, naona nyumba juu yamewekwa mawe eti ndo kuzuia bati lisiondoke. Hivi jamani, tofali kazi yake ni kukaa juu ya bati au yenyewe ni kulitengeneza bati likae vizuri kwenye ukuta? Sasa hapa nilipokaa naona zaidi ya nyumba 50 juu yamewekwa mawe. Hata kununua kilo moja ya msumari kwa maisha yalivyokuwa magumu na kenchi imeshindikana, mtu anachukua tofali anaweka juu ya bati eti kuzuia bati lisikwanyuke. Haya, lile bati likioza, umelala, mjio ukaanguka kwa kupiga usoni, utafanya nini? Hata hayo ufikirii. Lakini mtu huyu ukimwambia, ukienda mbele unamkuta kaweka bendera lake la Chama cha Mapinduzi, anakwambia CCM ina wenyewe, wenyewe pamoja na sisi. Wewe ni CCM au ni mtaji wa kuwafanya wenye CCM yao waendelee kuwa CCM? Wewe ni mtaji. Wenye CCM yao wako huko Masaki, wenye CCM yao wako ukanda wa bahari. Hata maisha wanayoishi tofauti na mimi na wewe. Mimi na wewe tunakula tunachopata, wenzetu wanakula wanachotaka. Nafsi inatamani biriani Jumapili kama ya leo, lakini ulichopata ni wewe umejidanganya, dagaa wa nyama pamoja na mbilimbi. Leo mtu anakula ugali na mbilimbi. Mbilimbi sio mboga ndugu yangu, maisha tu ya maskini. Mbilimbi ni appetizer ya kukufanya wewe upate hamu ya kuendelea kula. Leo ukienda kutupima wote, kila siku nasema ukichukua thermometer ya hospitali ukiweka kwa pani hapa, tukipima wote hapa, asilimia 10, asilimia kubwa ya watu hapa, zaidi ya asilimia 10 50, joto linasoma 40 mpaka 45. Unaulizwa una homa? Ah, sina homa. Wewe mbona joto kwenye thermometer limepanda namna hii? Kutokana na michachando tunaokula kwenye mihogo, miguu ya kuku, ngozi za kuku, vichwa vya kuku. Ukila vizuri umekula kwenye shughuli, lakini nyumbani kwako hakuna kula vizuri. Leo umezoea kula mivitu bombastic tu, mipilipili, mihogo, migimbi. Inafikia pahala ukikaribishwa sehemu ukila chakula kizuri, ukapata sausage, ukapata cutlets, ukapata sijui maziwa kidogo, ukapata hapa kababu, ukapata kabibi, ukapata biriani, ukapata maziwa fresh. Ukitoka hapo baada ya dakika 45 tumbo lina react, lazima ukaharishe. Maana imezoea ule migimbi, ugali wa mihogo, ndio vitu vyako tumboni hivyo. Siku kila vitu laini laini, baada ya dakika 45 tumbo linapokea kitu kama antibody bacteria. Baada ya dakika 45 tumbo linafanya kububububu, lazima ukajisaidie. Na siku umasikini ulivyokukamata, ukijisaidia choo laini, unaanza kuondoka mlangoni, unarudi mara sita sita, unajiuliza hivi mimi mzima? Maana nimeingia choo nimefanya kidogo paki imekwisha, hivi kweli mimi mzima? Ili ujione mzima, utoe mzigo kaa pande la jiti mpaka damu itoke, ndio na leo shughuli kweli nimeifanya mimi, niko na afya. Maisha gani haya? Tunahitaji kufanya mabadiliko, tutoke hapa tulipo, tuishi katika maisha yaliyokuwa smooth. Lakini kuna swali la msingi mtu anaweza akauliza, kwani nyie CHADEMA mkiingia manake mtagawa vyakula bure? Manake mtatoa pesa bure? Si maana yake. Serikali inapoingia madarakani, kazi yake ni kutengeneza sera, sera ambazo zitakazokuwa smooth, rhythm yake itaanzia juu kuteremka mpaka kwa masikini wa chini. Watanzania tunahitaji vitu vikubwa vitatu au vinne. Kwanza, Mtanzania anahitaji apate uhakika katika kula yake. Mtanzania anahitaji apate uhakika katika huduma ya matibabu yake. Leo ukiugua ni nusu ya kufa. Kama huna pesa unakufa. Leo Tanzania kuhimili matibabu ni ngumu. Hospitali ya serikali peke yake kwenda kumuona daktari peke yake, kumtizama daktari bila vipimo, unalipia shilingi 10,000. Kuna hospitali zingine ukienda mpaka 40,000. Hapo hujapima, hujapewa dawa. Mtanzania wa kawaida maisha haya atayaweza wapi? Lakini afya yenyewe unayotibiwa ni ya namna gani? Tufanye tathmini wananchi. Leo kila kilichopo katika Tanzania hii zaidi ya asilimia 90 serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa. Nitakupeni mifano. Leo ukienda katika shule hivi, shule ya serikali na shule binafsi, ni shule gani inayotoa elimu nzuri? Ni shule gani inayotoa elimu nzuri? Ukienda hospitali binafsi na hospitali ya serikali, ni hospitali gani inayotoa matibabu mazuri? Kila unachokwenda katika kitu ukifananisha baina ya serikali na binafsi, binafsi wanafanya vizuri zaidi kuliko serikali. Mnataka muambiwe nini? Tuwaambie kupitia nini? Tuzungumzeje Watanzania wenzetu masikini, muelewe kwamba hawa watu wamestaki, hawawezi kututoa hapa na kutupeleka pala pengine, na hawana huruma, ni watu makatili sana watu wa Chama cha Mapinduzi. Wakati sisi tunazungumzia ugumu wa maisha na kuhitaji nafuu ya kimaisha, wanajiwepesishia maisha wao na familia zao. Sisi masikini tunazidi kupigwa bani ya kimaisha.
Leo ukitaka kufungua kiduka kama kile pale, labda cha milioni 2, milioni 3, kwanza unalipa leseni. Ukishalipia leseni, wanakuja watu wa TRA, wanakuja kuangalia na kukufanyia tathmini. Bwana, hii biashara yako hii ni milioni 3, sawa? Haya, basi utalipa kodi 500,000 kwa mwaka, halafu uendelee kufanya biashara. Wewe unanilipisha kodi wakati mimi ndio naanza kufanya biashara. Hii kodi unanilipisha, mimi nimefanya biashara gani? Masikini anapoanza kufanya biashara analipishwa kodi. Makampuni